Utatumika kwa ajili ya soka. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, nchi yetu kwa kushirikiana na Kenya na Uganda zimepata fursa ya kuandaa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON mwaka 2027, ambayo ni mashindano makubwa zaidi katika bara la Afrika. Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano haya makubwa ya AFCON ni fursa kubwa kwa nchi zetu za Tanzania, Kenya na Uganda. Kwanza, nchi zetu zitakuwa zimepata nafasi ya timu zao kuingia moja kwa moja kwenye mashindano haya. Wageni, wadhamini na mashabiki na watalii watakaoshiriki wakati wa mashindano haya wataleta neema kubwa kwa nchi yetu, na mashindano haya pia yataitangaza nchi yetu na hivyo kuongeza idadi ya watalii na wageni watakaoendelea kuitembelea Tanzania na hivyo kukuza uchumi wa nchi. Aidha, mashindano haya yataimarisha umoja, ushirikiano pamoja na undugu miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa upande wa Tanzania maandalizi ya mashindano yanaendelea, ikiwemo ujenzi na ukarabati wa miundombinu muhimu ambayo ni viwanja vya mashindano na viwanja vya mazoezi. Ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam unaendelea na hadi sasa tumefikia zaidi ya asilimia 25. Leo tunakwenda kusaini mkataba, tumesha saini mkataba na mkandarasi wa ukarabati wa uwanja wa Uhuru ili kukidhi vigezo na kuweza kutumika kwa ajili ya mazoezi wakati wa mashindano ya AFCON mwaka 2027 na katika mashindano yote ya kimataifa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ni matumaini ya wizara kuwa iwapo uwanja huu utakarabatiwa ipasavyo, utasaidia kupunguza matumizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa na utaongeza idadi ya viwanja vyenye hadhi ya CAF na FIFA katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Aidha, kukarabatiwa kwa uwanja huu kutaipa fursa Tanzania kuweza kuandaa mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Haya yote ni kwa sababu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akitoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya michezo. Na huu ndio utekelezaji wa ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambayo ni ya uchaguzi mkuu wa 2020-2025. Tunaposema mama yupo kazini na mitano tena, mambo ndo haya. Tunaposema mama hana mbambamba, basi mambo ndo haya. Wizara inajipanga vizuri katika kutumia fursa zitakazopatikana baada ya ukarabati na kuzitumia ipasavyo kwa manufaa mapana ya taifa, sambamba na kuendelea kubuni njia mpya za kuongeza mapato ili kuweza kujiendesha na hivyo kufikia lengo la kutoa huduma bora kwa wadau. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, kama alivyobainisha Naibu Katibu Mkuu, kulingana na mkataba wa ukarabati wa uwanja huu, uwanja unatarajiwa kukamilika baada ya miezi 12. Lakini tumezungumza na wakandarasi. Mahitaji ya uwanja kwa sasa Dar es Salaam ni makubwa sana. Taarifa tulizonazo, hata uwanja wa wenzetu Azam wako katika mpango wa kuukarabati. Kwa wakati wowote tutakuwa tuna upungufu mkubwa zaidi wa viwanja. Huu uwanja wenyewe wa Benjamin Mkapa tunakwenda na mkandarasi, tunaongea naye, tupishe kidogo tufanye mechi na nini, lakini ulipaswa na wao na wenyewe usitumike. Sasa tumeongea na mkandarasi, tumekubaliana mkataba sawa ni miezi 12, lakini tunataka akimbizane kukarabati uwanja huu ndani ya miezi 6, ikiwezekana hata kabla ya miezi 6 haijakamilika awe amekamilisha. Na tulikuwa makini sana kwenye kupata mkandarasi atakayefanya kazi hii, na kampuni ya CRCEG ni kampuni ambayo tumeifanyia utafiti wa kina. Kwanza imekuwepo hapa nchini kwa muda mrefu, wana uwezo mkubwa, hata wakituzingua pa kuwapata tunapajua. Hawa wakina zao David tunawajua, yaani mimi hawa dakika moja tulishawashika, tunawafahamu vizuri. Kwa hiyo tumeona tumpatie mtu ambaye tunamfahamu, wanasema likujualo. Kwa hiyo hawa tunajuana, na ambao hamjui hawa ndio waliojenga ukumbi wa Bunge Dodoma, hawa ndio wamejenga Mahakama Kuu, hawa ndio wamejenga Johari Rotana. Maana hayo yote yalikuwemo kwenye wakati tumpe nani, tusimpe mtu ambaye anakuja kutuzingua. Kwa hiyo tuna uhakika na wanajipanga wafanye kazi usiku na mchana ili ndani ya miezi 6 ikiwezekana watukabidhi uwanja wa Uhuru ukiwa unameremeta. Na naomba, kwa sababu nazungumzia eneo hili kwenye uwanja wa Uhuru, ndugu zangu wa Tanzania, tunakwenda kutumia zaidi ya shilingi bilioni 19.7. Tunafanya ukarabati mkubwa. Piga makofi mengi sana kwa Samia. Hii nchi kwa muda mrefu uwekezaji kwenye michezo ilikuwa inaonekana kama kitu cha mchezo mchezo tu. Yaani mtu ukimwambia michezo anasogeza pembeni, kama vile ni kitu kisichokuwa na maana. Juzi nilikuwa nasoma mahali Kuna uwanja wa timu moja kubwa sihitaji kule Hispania umejengwa kwa dola bilioni 1. Hizo ni zaidi ya trilioni 2.5. Ni ukarabati. Katafuteni, kasomeni, ni ukarabati. Trilioni 1, trilioni 2.5. Umejengwa kwa dola bilioni 1, umekarabatiwa kwa dola bilioni 1. Ni ukarabati. Kwa hiyo uwekezaji kwenye michezo sio kitu cha mchezo mchezo. Ni uwekezaji mkubwa. Sasa kwa muda mrefu hapa tunaingia tunatoka, unajua una viwanja vinakufa. Benjamin Mkapa hii miaka 17 haijakarabatiwa. Uwanja wa Uhuru ukarabati wa pichi peke yake, lile eneo la kuchezea, mara ya mwisho mwaka 2019. Kwa taratibu za viwanja vya michezo unatakiwa ukarabati wa pichi kila baada ya miaka mitatu, Mr. President. Mitatu za, yani umeenda sana. Lakini wenzetu nchi zilizoendelea wanafanya ukarabati wa pichi kila mwaka. Sisi mara ya mwisho 2019 viwanja vimekufa, mpaka uwanja wetu wa Uhuru umefungiwa. Uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na dude kubwa tulilonalo ukaanza kuwa unapoteza sifa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lugha ya Kikinga akasema enough is enough. Sasa tutatoa pesa, tunakarabati miundombinu yetu. Na mimi nataka niwaambieni Mheshimiwa Rais hajaishia hapo. Ametuambia wizara tulete mpango wa kujenga vituo vya michezo nchi nzima. Tutakwenda mikoa yote, tukimaliza mikoa tutakwenda wilaya zote. Tunataka kila mtu mwenye kipaji cha michezo apate fursa ya kuonyesha kipaji chake na miundombinu iwepo. Hawa kina Changalawe wanapambana na hali yao tu, lakini tunataka tuanze kujenga vituo vyetu vya michezo, vitakuwa na jimu na mainstructor wa wachezaji hawa, watengenezwe vizuri, wafundishwe vizuri. Wakienda huko mzungu akipigwa ngumi moja mpaka anaitisha mma. Si mnakumbuka kuna mmoja alikula ngumi hapa akarudisha change. Sasa tunataka kama zile ziwe nyingi. Kwa hiyo hayo yote Mheshimiwa Rais anayafanya, na kwenye ukarabati huu tutakuwa na kazi nyingi. Kuna baadhi ya maeneo tutavunja kabisa, tutayajenga upya, tutakwenda kujenga kuta, tunakwenda kuweka, tunaweka nyasi bandia. Sasa masharti ya FIFA na CAF wanataka nyasi halisi. Tunaendelea kujadiliana nao kwa sababu uwanja wetu ule tunautumia kwa shughuli nyingi, leo tutakwenda kulifanyia kazi na Mr. President na Rais wa TFF, tuone namna bora ambayo tunaweza kufanya. Tutaweka magoli, tunaweka mabenchi ya kisasa. Rafiki yangu Jemedari yuko wapi? Jemedari hakuja leo. Mara ya mwisho katupiga kwenye mtandao kwamba mabenchi ya ufundi yamechakaa sana. Tunaweka mabenchi mapya kwenye ukarabati huu. Kwa hiyo Jemedari umesikilizwa pia. Tunakwenda sasa hapa kwenye uwanja wetu una uwezo wa kuchukua watu 23,000. Kwenye ukarabati huu tunataka tuujadili mkataba kwa kina zaidi wakati utekelezaji unaendelea. Tunafikiria ikiwezekana tuupandishe kutoka watu 23,000 twende kwenye watu 30,000. Na tutafanya hivyo kwa kuondoa ile njia ya kukimbilia. Sasa tutajadiliana na mkandarasi na wataalamu, kwa sababu tuna running track tayari kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa haina sababu tuweke running track Benjamin Mkapa, tuweke running track pia na Uhuru. Kwa hiyo tutajadiliana tuone gharama zinakwendaje na namna ambavyo tunaweza tukaondoa running track kwenye Uhuru, tukaweka viti, tuongeze idadi ya vitu. Lengo letu uwanja wetu upande daraja. Tukishafika watu 30,000 na zaidi, hata tukiongeza kiti kimoja tayari uwanja utakuwa umetoka kwenye daraja la tatu, nadhani Mheshimiwa Rais, utakuwa umekwenda kwenye daraja la pili, si ndio hivyo? Utakuwa umekwenda kwenye daraja la pili kulingana na viwango vya FIFA. Kwa mtindo huo, kwanza tutakuwa tumeongeza idadi ya watu, lakini pili, sasa hivi wana michezo wengi hawapendi viwanja vinavyokuwa na running track. Wanasema wanakaa mbali na wachezaji. Wanapenda, yani akikaa hapa Musonda anamuona hapa, akikaa hapa Chama anamuona hapa, maana nisipotaja pande zote mbili kesi. Akikaa hapa Faisal Salum anamuona hapa Feitoto. Kwa hiyo tunataka tutoe ile running track, ikiwezekana tuweke viti uwanja wetu watu wawe jirani zaidi, lakini tuongeze idadi ya watu. Lakini pia tutajenga vyumba vya kubadilishia nguo, tunaweka AC unyunyu, wengine wanaita mufindi, tunaweka mufindi ya kutosha mle ndani. Tutaweka tehama ICT mle, itakuwa ni CCTV, yani vitu, kuna sehemu ukikaa unaona kila kitu kinafanyika. Tunataka huo uwanja wa kisasa kabisa. Tutarekebisha masuala ya umeme, tutaweka mbao za matangazo ya magoli, zile scoreboard tunaziweka pale, lakini tutarekebisha vizuri PA system. Sio wakati wa mechi lazima uanze kukodi maspika uyaweke pale, mara umewekea miavuli yasinyeshewe mvua, tutaziweka kabisa, zitakuwa mle ndani, mambo yote yatakwenda vizuri. Kwa hiyo tukifika hapo tutakuwa tuna uwanja mzuri, na kampuni hii tuliowapa hii kazi tuna uhakika wataifanya kazi hii vizuri.
Ndugu viongozi, wageni waalikwa, hafla hii imeambatana na uzinduzi wa jarida la Heka Heka, jarida ambalo ni mahususi kwa ajili ya kuhabarisha umma mambo mbalimbali yanayotekelezwa na wizara yetu katika usimamizi wa masuala ya michezo, sanaa na utamaduni. Hili ni jarida la Heka Heka. Amesema vizuri naibu katibu mkuu Dr. Serera, michezo ni heka heka, sanaa ni heka heka, utamaduni ni heka heka. Ukiona watu wanafanya michezo, utamaduni na sanaa huku wamesinzia, ujue kuna shida. Lakini hapa ni sehemu ya heka heka. Hivi kuna mtu asizijua heka heka za Dr. Mapana? Kila siku yuko kwenye heka heka. Mara ameyatimba, mara hiki ni heka heka. Kina Diamond wakipanda ukumbini uwanjani, si mnaona mara wamemwagia maji, ni heka heka. Kwa tumeamua tuje na bidhaa mpya inaitwa Heka Heka. Hili ni jarida maalum la michezo la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wenzangu wamesema kwa sasa hivi tumeanza na kuangalia mafanikio ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini hili litakuwa ni jarida la kudumu. Tutaanza kwa kulitoa mara 4 kwa mwaka. Tunakokwenda tutalitoa kila mwezi. Na waomba wadau mbalimbali wa michezo, ngumi, riadha, soka, netball na michezo mingine, sijui kuogelea, cricket na vingine vyote, leteni maandiko yanayoonesha maendeleo ya michezo. Tutayaweka kwenye jarida hili. Na litakuwa linatoka kila baada ya miezi mitatu. Kwa sasa hivi ndivyo tulivyoamua. Tunakokwenda tutalitoa kila mwezi kwa sababu uwezo tunao na habari za michezo tunazo. Tumeanza kulitoa kwa Kiswahili, tunakokwenda tutalitoa na kwa Kiingereza. Tulisome Tanzania na walisome na duniani. Sawa sawa jamani. Jarida la Heka Heka, tuwe na heka heka za kutosha. Yaani mtu akiisikia hii wizara, yeye mwenyewe anaanza kutabasamu. Anajua hapa heka heka zimeanza. Na sisi tunataka heka heka ziwepo kweli kweli. Kwa hiyo naomba kuziagiza na taasisi zote zilizoko chini ya wizara. Kila jarida, kila taasisi lazima iwe na makala zisizopungua 3 as of now. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya mambo mengi kwenye kila taasisi, taarifa hizi Watanzania hawazipati. Sisi wizara tunaanza na jarida la Heka Heka. Tunakokwenda tutaanzisha Heka Heka TV. Tutaiweka online, lakini baadaye Heka Heka TV tutaitafutia platform nyingine kubwa zaidi ili watu waone kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali katika maendeleo ya michezo. Na tutaanzisha na vitu vingine vingi, sijui podcast na kila kitu tutavifanya. Si mnajua katibu mkuu mwandishi wa habari, katibu mkuu wa kidijitali, alafu nimeletewa naibu katibu mkuu naye wa kidijitali tena. Sasa hapo tunakwamaje? Leteni mambo tuyaweke humu. Na Mr. Zao, we expect to get many articles from you, from your side, that we will put in this magazine. All right? Yes. Stage by stage about Arusha, about Uhuru, and all your projects concerning sports. Make sure that you bring the articles and we'll put them here. Okay? And they will reach everybody. You understand when I say everybody? Nilikuwa napiga kikinga kidogo. Kwa hiyo wataleta, tunayo mambo mengi ya kusema na Watanzania wangependa kuyajua. Ndugu zangu, pamoja na kuzungumzia maendeleo katika soka katika kipindi hiki, serikali pia imeendelea kujenga na kukarabati miundombinu ya sekta ya sanaa, utamaduni na michezo, kuwezesha timu za taifa kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa yakiwemo Africa Games, mashindano ya Afrika Mashariki, na tumeona wanamichezo wetu. Hongereni sana mabondia wetu kwa kazi nzuri mlioifanya. Mmekuja na nishani ambazo zinatupa heshima kwa nchi yetu. Na nilikuwa naongea na Zao na Mr. David, nao watawaongezea. Mr. Zao, make sure you prepare. Mko wangapi? Watatu. 3 million for them. You have to put some contribution. These are our boxers. They won some medals from All African Games. Hakuna matata. Imeisha hiyo. Kuna milioni milioni hapo. Haya, makofi kwa katibu mkuu. Asante sana. Ni matumaini yangu kuwa taasisi mbalimbali za serikali, wadau mbalimbali wa michezo pamoja na wananchi wote kwa ujumla watatumia jarida hili kama chanzo rasmi cha habari kuhusu mafanikio ya sekta ya wizara katika miaka mitatu hii, lakini na baadaye, na pia litapanua wigo wa wizara kuhabarisha wananchi kuhusu mafanikio yaliyojitokeza katika sekta za utamaduni na sanaa.
Aidha, kuanzishwa kwa jarida hili kuwe msingi wa kuanzishwa kwa majarida mengine kuhusu sekta zetu za wizara. Pia Accra, Ghana mwezi Machi. Katika mashindano hayo mabondia watatu wa Tanzania kama nilivyosema na kama ambavyo tumeshawakabidhi zawadi walipata medali za shaba. Mafanikio haya yametokana na juhudi za mabondia wetu pamoja na kazi kubwa ambayo serikali ilifanya kwa ajili ya kuwawezesha ushiriki wa timu hiyo katika michezo hiyo, lakini kuhakikisha inafanya vyema na sio kushiriki tu. Serikali iligharimia mahitaji yote ya timu hiyo ikiwemo kambi ya zaidi ya mwezi mmoja, usafiri, malazi, chakula pamoja na posho za wachezaji. Katika historia ya michezo hiyo ya Afrika, mwaka huu ndio mwaka ambao Tanzania ilipeleka washiriki wengi kutoka michezo ya riadha, mpira wa miguu, judo, ngumi, cricket pamoja na baiskeli. Tuwapongeze sana wanamichezo wetu waliokwenda Ghana, na kwa kweli tuwapongeze sana BMT, wamefanya kazi kubwa. Ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu, lakini tukafanikiwa. Na nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania. Michango mliotoa katika harambee ya kuchangia timu za taifa ndiyo iliyopeleka timu yetu kwenye All African Games kwa 100%. Tunawashukuru sana sana kwa michango yenu. Naomba kutumia nafasi hii kuwaomba wale ambao bado hawajatimiza ahadi zao watimize, kwa sababu michezo inaendelea hivi sasa. Tayari wameshaondoka Tembo Warriors, sio? Wanaondoka kwa sababu michezo imeahirishwa. Kwa hiyo wataondoka karibuni Tembo Warriors. Mnafahamu hao walishashiriki michuano ile ya dunia, wanakwenda tena kushiriki michuano hii. Fedha hizi ndizo zinatumika, lakini pia na fedha nyingine ambazo serikali tunazitenga. Kwa hiyo wale ambao mmetoa ahadi, Mheshimiwa Waziri Mkuu naamini ameshawaandikia barua, manake niliona mojawapo kutoka kwa mmoja. Naomba tutekeleze ahadi zetu na tutekeleze maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametupatia. Kwa Kikinga wanasema utatumika katika shughuli kubwa ya sherehe za miaka 60 ya Muungano. Uwanja umeandaliwa, uko tayari kwa ajili ya sherehe hizo, lakini tunataka kesho watu taarifa ziwafikie kwamba wakishamaliza sherehe tayari mkandarasi anaingia kazini kuutengeneza uwanja wa Uhuru uwe katika viwango vya hali ya juu. Na moja kati ya vitu ambavyo wenzangu hawakusema kabla, baada ya tukio hili hapa, tukitoka hapa zege halilali, tunakwenda kumkabidhi mkandarasi site leo leo. Na mkandarasi ameniambia tukimkabidhi site leo, kesho anaagiza vifaa vya Uhuru, kwa maana ya sijui viti, maanake tunafunga viti uwanja mzima. Mambo ya kwenda kukaa juu ya zege pale yamekwisha, sio wakati wa Samia. Sawa? Kipindi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kipindi ambacho kinataka mambo yaende kwa viwango. Kwa hiyo uwanja wetu tunaufunga viti uwanja mzima, tutafanya upanuzi tufikie watu 30,000, tutaupiga rangi, tutaweka viyoyozi, tutafunga tehama, mifumo ya tehama, tutafunga sound system PA kwa ajili ya matangazo, tutaweka taa, naona wengi hamkuzungumza hapa, tunafunga taa kwenye uwanja, lakini tutaweka milango, tutaweka vitasa, tutaweka madirisha, tutapaka rangi na vitu vingine vyote. Tutaweka vyumba viwili vya changing rooms, vyumba kwa ajili ya kubadilishia nguo wachezaji, manake ni moja ya mahitaji ya CAF na FIFA. Tunakwenda kuvijenga na tutarekebisha lile eneo la kuchezea liwe katika viwango vya kisasa. Tunataka baada ya miezi 6 mkija uwanja wa Uhuru muone kitu tofauti kabisa, kitu kinachofanana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kitu kinachofanana na nani? Unakuwaje na rais safi alafu uwanja unakuwa ovyo? Kwa hiyo lazima vitu viendane, au sio?
Leo kutia saini ni jambo kubwa sana. Mimi nimefurahi sana. Ilikuwa niwe Zanzibar niondoke toka jana kwa ajili ya kombe la Muungano, lakini nilisema sitaondoka, nije ili nishuhudie, kwa sababu uwanja wa Uhuru ni uwanja ambao ni wa kupumulia kutoka kwenye uwanja wetu huu, lakini pia ni uwanja ambao ni wa kihistoria. Mimi nishacheza gwaride pale la Muungano pamoja na Jamhuri tarehe 9 Disemba na tarehe 26 wakati niko JKT. Kwa hiyo ni uwanja pia una historia, lakini pia ni uwanja ambao umetengenezwa. Tunaishukuru serikali iliamua kutengeneza na kufanya katika hali iliyoko, lakini pia naishukuru serikali kwa kutaka kuboresha zaidi. Sisi kama shirikisho tunakuahidi Katibu Mkuu, tutashirikiana na wewe, na sisi pia tuko kwenye michakato ya kuweza kusaidia ili kuweza kupata viwanja vizuri vitakavyokuwa Vinatumika kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya michezo mbalimbali ya kimataifa ambayo tunataka kuihost.